Ouagadougou aliwafanya wananchi wakae na wakeshe macho mpaka kusubiri utambulisho wake. Ndivyo ambavyo wananchi walikaa macho kukesha na kuitafasiri na kuifikiria taarifa ya kuondoka kwa Profesa Nasreddine Nabi katika kikosi cha Young Africans mara baada ya taarifa kwa umma kutolewa jana na uongozi wa klabu ya Young Africans usiku majira ya saa 5 hivi. Taarifa ilitoka rasmi kwamba Young Africans wamempa mkono wa kwaheri Profesa Nasreddine Nabi ambaye amewafanyia makubwa Young Africans ikiwemo kuwapa kombe la NBC back to back, kombe la ngao ya hisani mara mbili mfululizo, lakini pia kombe la FA mara mbili mfululizo, akichukua mara ya mwisho tarehe 12 mwezi huu wa sita pale Mkwakwani mkoani Tanga mbele ya Azam FC. Karibu tuzungumze na MEIDAH ambaye yeye ni shabiki na mwanachama Young Africans, atueleze tu namna ambavyo alizipokea taarifa za kuondoka kwa Profesa Nabi hapo jana usiku, na pengine usingizi ulishuka au alikesha kama ambavyo alikesha kumsubiri mwamba wa Ouagadougou Aziz Stephane Ki. Mimi ni Zaina Mohamed, Nixon Bonbon nyuma ya kamera. MEIDAH, kwema?
Fresh, mambo vipi?
Mbona umepoa ndugu yangu?
Ah, kinyonge kinyonge.
Hauna furaha
Unajua toka jana usingizi hata uji njaa yumi kwa hata sielewi.
toka jana?
Yaani usingizi haujaja baada ya ile taarifa ya Nasreddine Nabi kuachana na sisi na mpaka sasa hivi hata njaa yenyewe sisikii.
Sikija.
Nimevurugwa.
Taarifa ulizipokea ukiwa wapi?
Ah, nilikuwa nyumbani, nimepata zile taarifa nikaona, lakini ndo mpira, unajua kwenye mpira vinavyodumu ni vilabu, watu wanakuja na kuondoka. Basi kwa hiyo yani tumepokea kinyonge taarifa, lakini tunamtakia kila la heri kwa wanapoenda. Ila kiukweli tumeumia mno sana.
Mmeumia. Mlitamani kuendelea kuwa naye profesa?
Of course unajua timu inapokuwa inafanya vizuri, alafu na kipindi kama hichi ambapo misimu miwili tumefanya vizuri, basi ndio mwendelezo uwepo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tena sasa hivi ni kama tunakuja kuanza upya tena kumpata tena kocha mwingine. Hatuwezi tukajua naye anakuja na falsafa zipi na lakini ndio hivyo, hatuna cha kufanya, tunamtakia kila la heri huko anapoenda.
Kumbukumbu zinaeleza kwamba Nabi aliikuta timu ikiwa haijachukua ubingwa wa ligi mara 4 mfululizo na heka heka za hapa na pale, lakini alivyokuja akaanza na ngao ya hisani akanyoosha. Huamini kwamba atakuja mwingine na atanyoosha kama ambavyo Profesa Nabi alinyoosha, na kwa sasa hivi timu inaonekana namna ambavyo ilivyo.
Ah, kikubwa mimi ninachoona kwa sasa hivi ni kwamba benchi la ufundi ambalo litakuja liwe, unajua kama tuna vision fulani ambayo tumeiplan, basi moja kwa moja viongozi walenge pale pale kwenye vision ambayo sisi tunataka tufike. Na vile vile kama Nabi ameondoka atakuja kocha mwingine. Unajua sasa hivi watu watapata sababu nyingi sana za kuongea, maybe tukianza msimu ujao tukikosa kombe utasikia Nabi si nini, lakini kati ya wanachama ambao ni wavumilivu na ambao wanausikiliza uongozi wao ni wanachama Dar es Salaam Young Africans. Tulivumilia miaka 4, Nabi amekuja akatupa vikombe miaka hii miwili na ametufikisha mafanikio ambayo toka klabu yetu imeanzishwa 2035 hatukuwahi kufika kwenye fainali ya Confederation ile ambayo tumefika. Kwa hiyo niseme kwamba uongozi nadhani baada ya hili kutokea basi watafuta mtaalamu mwingine ambaye atakuja kutibu maradhi yetu.
Unaamini Yanga itaendelea kuwa sehemu salama?
Unajua watu ukiangalia kwa upande wa Simba katika misimu ile minne ambayo alikuwa anafanya vizuri, almost karibia kila msimu alikuwa anabadilisha kocha. Kwa hiyo kama kuna strategies ambazo sisi tumeshaziweka, basi moja kwa moja maana yake ni kwamba yule kocha atakuja kuongeza chachu ili mradi tufike nchi ya ahadi. Yeah.
Wamekuwa wakijaji, ni wakati sahihi wa Young Africans kumwachia Nabi akiondoka?
Unajua kila mtu anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo kama yeye Nabi ameshaona kwa hapa alipotufikisha inatosha, na maybe akiendelea labda msimu ujao unaweza usio mzuri tena kwake. Ni technique tu ambazo ameangalia na amejua kuchanga karata zake, basi tutamtakia kila la heri anapoenda.
Nyie msingeweza kumvumilia endapo pengine mambo yasingeenda vizuri msimu ujao?
Ndio maana nimesema hata kama unakumbuka baada ya mechi ya Club Africain watu waliongea mengi sana, wachambuzi waliongea mengi na pale niliamini kwamba Nasreddine Nabi anaondoka. Lakini baada ya kufanya mapinduzi tukarudi tukaendelea na mashindano, basi na pale pia alizichanga karata zake vizuri, na ndio maana umeona vikombe vyote vya hapa tumeshavichukua kasoro tu kile ambacho ni cha CAF. Basi mimi naamini kwamba atakuja kocha mwingine ambaye ni mzuri, basi atatupeleka sehemu nyingine.
Watu wanajaji kuhusiana na Pitso Mosimane.
Ndio maana nasema kwa sababu uongozi wetu pia una vision ya mbali na project ambazo wamesha ziplan wao ili mradi kwamba tuzifikie. Kocha ambaye atakuja, sisi kama wanayanga tutampokea kwa mikono miwili na tutampa ushirikiano.
Kitu gani ambacho hutokisahau kwa Profesa Nasreddine Nabi tangu aje Young Africans mpaka hivi sasa?
Unajua kama unakumbuka mechi ya kwanza Nabi alikuwa amekaa bench, tulifungwa 1-0 na Azam, goli la Prince Mpumelelo Dube. Then na baada ya hapo kama unakumbuka tukaanza kuhesabu unbeaten zile 49.
Kwa hiyo nampa maua yake. Zile unbeaten 49 ni historia ambayo pia nayo tumeiweka, ni timu nyingi ambazo hazijafikia hiyo history. Kwa hiyo tamkumbuka kwa mengi alipotufikisha kwenye fainali na vikombe ambavyo tulikuwa tumevikosa kwa takriban miaka hiyo minne, amekuja kutuunganisha wanachama pamoja na wachezaji. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tumtakie kila la heri huko wanapoenda.
Ni kama hivi upande wa pili wanafurahia na kuchekelea hicho ambacho kimetokea kwa Young Africans.
Siku zote unajua hata nyumbani kwako pakiwa pana mafanikio, basi amini kwamba hata majirani pia watakuwa wanachukizwa na yale mafanikio. Kwa hiyo Nabi ametufikisha katika nchi ya ahadi ya asali, sawa. Kwa hiyo wao walikuwa hawapendi kwa sababu mmoja kati ya makocha ambao wameweka historia kubwa katika nchi hii ni Nasri Nabi. Kwa hiyo wao pia walikuwa wanamtamani wawe na kocha aina ile, lakini ndo hawawezi kuwa na kocha aina ile. Kwa hiyo kwa Nabi mimi nampa maua yake, ametufikisha sehemu ambayo toka Yanga imezaliwa tujawahi kufika. Kwa hiyo kila laheri kwake na namtakia kila laheri.
Kama wananchi mmechoka fulani hivi.
Unajua ni taarifa ambazo zimekuja ghafla za kushtusha, lakini ndo hakuna namna tena.
Siku ilikuwa mzito MEIDAH.
Ndio nakwambia sijapata usingizi mpaka saa hizi na njaa yumi. Imagine.
Njaa yumi.
Njaa yumi.
Mambo yaendi.
Acha tu.
Lakini unaamini na hili pia litapita na atakuja ambaye ata fit pale.
Litapita, lakini ninachoomba uongozi wangu, uongozi msikivu chini ya Engineer Hersi ni kwamba sasa hivi pia kwa sababu kocha kama ameshaondoka, tuangalie sasa wale wachezaji ambao mikataba yao inaisha wa kuboreshewa na wale wengine ambao kama mbakisha mwaka mmoja au miwili basi waweze kuongezewa hata mikataba. Kwa sababu tena ameshaondoka Nabi na kuna tetesi nyingine zinasemekana kwamba Fiston Mayele Kalala naye anatuacha. Kwa hiyo ni kwamba katika hii miaka miwili katika kitu ambacho tulikuwa tunakijenga maana yake kinaanza tena kumomonyoka. Umeona? Kocha msingi ni uongozi wangu, tunaomba ukae na wachezaji wale ambao wanaelekea kumaliza mikataba yao, waboreshewe mikataba. Basi kwa sababu mimi naamini kama tuendelea kuwa na timu hii tukapunguza wachache na wengine wakaja kuongeza nguvu, hata tukipata kocha mwingine basi tutafika tunapoenda.
Mtafika mnapoelekea.
Yeah.
Mnahitaji kufanya yale ambayo mmefanya msimu huu mwakani tena?
Hakika, kwa sababu mimi ninachoamini mwakani, unajua hata mwaka huu target yetu kubwa ilikuwa ni kufika makundi klabu bingwa, lakini ndo tukaangukia kwenye shirikisho, ndo tukafika pale tulipokuwa tumefika. Kwa mimi naamini kwa kocha ambaye atakuja na msimu ujao tumeshajihakikisha nafasi yetu ya kucheza klabu bingwa, basi tutafika sehemu nzuri.
MEIDAH, bila shaka kuna panga litapita Young Africans. Si mko tayari kama wananchi?
Tupo tayari. Kwa sababu tunaangalia kuna mapungufu ambayo yalikuwepo na kuna baadhi ya sehemu ambazo pia zitakiwa ziboreshwe. Basi tunasubiri uongozi wetu ndio ambao wataamua nani aondoke nani abaki.
Sema ni pesa ndio imemuondoa Profesa Nabi. Naamini hili kama wananchi, wengine wakadai kwamba tungeambiwa hata tuchange tu sisi.
Unajua ndio maana nimesema kwamba Nabi ameangalia karata jinsi ya kuzichanga, sawa? Kwa alivyochanga karata zake akaona kabisa kwa haya mafanikio ambayo nimewapa Yanga na huenda msimu ujao nisifikie katika mafanikio haya. Maana yake moja kwa moja tunaona ni kama nothing. Kwa hiyo mwenyewe ameshaangalia, amebeti, ameona kabisa bwana huu ni muda wangu sahihi wa kuondoka, basi kila la heri kwa anapoenda.
Mtakie kila la heri.
Kila la heri.
Mko tayari kumpokea mwingine ajaye?
Yaani ambaye atakuja tutampokea kwa mikono miwili na vile vile Nasri Nabi atabaki mioyoni mwetu.
Shukrani sana.
Asante sana.